Ununua haya ya kutandika kitandani ndio ujifungue. Watu wengi tumejifungulia chini. Binti yangu juzi tu amejifungulia chini kabisa, alafu akawashwa na makofi, unajifungulia chini.
Ni baadhi ya kero zilizotolewa na wananchi mbele ya mkuu wa wilaya Geita Herman Kapufi katika mkutano wa hadhara ambapo anataka ufafanuzi.
Dawa hazipo, lakini mganga, kuna mganga mmoja ambaye ana duka lake hapa, anawaelekeza watu kwenda kununua kwake. Hilo unalielewa?
Mganga mkuu wa wilaya Geita Mhana Raphael anafafanua.
Jambo hili tumeliripotiwa toka siku Mheshimiwa Waziri Mkuu anakuja, na yalikuwemo mabango yanayomtaja mtu husika.
Sawa.
Vyombo vya usalama vilituelekeza tulifuatilie kwa karibu kubaini ukweli ukoje. Ni kweli mtumishi huyu amekwepo mtumishi hapa kwa muda mrefu, na kwa kuzingatia miongozo iliyokuwepo ilikuwa hawakatazi, akaanzisha biashara yake, kwa maana akafungua zahanati ambayo anatoa huduma hapo pembeni.
Ndio.
Amekuwa akifanya hivyo kwa namna moja ama nyingine. Kwenye mwongozo wa PPP inakuja kwamba pale ambapo huduma kwenye zahanati ya umma inakosekana, mwananchi apate fursa ya kuipata mahala pengine inapopatikana.
Pamoja na hayo, mganga Raphael anasema kuhusu huduma kutokidhi viwango. Anasema kuna mganga aliyeletwa hivi karibuni na anaahidi huduma kuboreshwa.
Mganga wa kituo aliyopo kwa sasa ana kipindi cha miezi 2 toka tumemleta, na tulimleta kwa malengo ya kutaka kuboresha huduma kwenye kituo kile. Baada ya kuwa tumeanzisha huduma ya upasuaji, na yule ni daktari ambaye amebobea, kwa maana kwamba ni medical officer ambaye ana degree. Kwa hiyo kwa kweli, kwa kupima muda ambao tayari amekaa, pengine sio muda mwafaka sana kumjaji, pengine amewezaje kuzishughulikia kero kwa kipindi hiki kifupi na tukaona matokeo ambayo tunatarajia.
Maamuzi yanatolewa.
Huyo mganga aondoke mara moja, ahamishwe mara moja. Yaani mimi ninapozungumza, ikifika Jumatatu hayupo Katoro. Wewe andika barua kabisa. Alafu la pili, duka lake lile lifungwe. Wewe hilo duka funga, yeye ahame. Kama atafungua duka sehemu nyingine afungue.
Hata hivyo, Daktari Daniel Izengo anasema kuhamishwa hakatai, lakini anahama kwa ajili ya kujitolea sadaka, na ieleweke kuhama kwake sio suluhisho la kumaliza changamoto za Katoro.
Mimi naondoka, ninakubali kuhamishwa mahala popote pale kwa ajili ya kulinda maslahi ya umma, na ieleweke kwamba pamoja na kwamba ninahama, kuhama kwangu si suluhisho la kumaliza matatizo yaliyoko katika kituo cha afya Katoro. Nimeundiwa kikundi na watu wachache kwa ajili ya kuharibu jina langu.
Hata hivyo, watendaji wametakiwa kuacha kufanya kazi kwa mazoea na yeyote atakayegundulika anafanya kazi kinyume na taratibu atachukuliwa hatua.